Babu Owino, I want to address you very well and I want to tell you this. Before ufikirie kusimama 2027, nataka ukumbuke ule DJ. Nani anaweza ua mtu? Unaweza ua akili ya mtu juu ya ngoma.
Unajua Wakikuyu, hata kama unachukia mtu wa Kikuyu, chukia mtu na reason. Wakikuyu, hata kama hutaki mtu, usitaki mtu na reason. Wakikuyu, hata kama ni wa kabila, kuwa na ukabila yako na reason. Wakikuyu, Babu Owino aliua nani? Hiyo story, huyo DJ alipigwa risasi. Kama wewe ukweli ni mtu ameenda shule, kama wewe ukweli ni mtu iko na akili, kama wewe ukweli ni mtu anaongea ukweli, huyo DJ umeshamfuatilia ukajua anaishi maisha gani? Umeshamfuatilia ukajua hana akili? Umeshafuatilia ukajua amepoteza akili? Umeshafuatilia ukajua hafahamu chochote? Kitu kama hujui, hakuna haja kukuja kwa social media au kukuja kwa public kuongea. Kwa sababu gani? Unajiaibisha. Hata kama hutaki Babu Owino, usijiaibishe na uongo. Hata kama hutaki Babu Owino, usilete propaganda. Hata kama hutaki Babu Owino, usilete ujinga ya ukabila. Nyinyi, huyu DJ unaongea juu yake ni Kikuyu. Huyu DJ unaongea juu yake ni familia yenu. Huyu DJ nyinyi unaongea juu yake ni brother zenyu. Huyu DJ unaongea juu yake, unajua anaishi aje? Unajua Babu Owino alimfanyia nini? Unajua Babu Owino amemsaidia kivipi? Unajua Babu Owino ameendelea kivipi na yeye? Chochote hujui na unakuja kupanua panua mdomo zenyu hapa, ambao unanuka chang'aa, ambao unanuka pombe, ambao unanuka oath ambao ulichukua 1963. Before udress Babu Owino negative, si udress wazee wenyu ambao walichukua oath wa 1963 kulaani Wajaluo. Kwani udress hao? Unakuja kudress Babu Owino kitu ambao hujui. Wacha tuendelee kusikiza.
Si kama ni ngoma yako ilikuwa inakusumbua, si ungeenda na kiherehere yako juu unaweza nunua redio ya 1 million uende ununue usikize nayo kwa nyumba. Hata huna adabu.
Sasa unaongea nini? Sasa huyu ni mtu ambao wazazi wake alipeleka school fees kwa shule asome. Huyu ni mtu ambao wazazi wake alikuwa anafulia watu ndio asome. Huyu ndio mtu mama yake au baba yake alikuwa watchman au alikuwa maid mahali analeta kazi, analipia school fees afanye. Au hii ni mtu ambao mama yake na baba yake anang'ang'ana usiku na mchana, anafanya kazi anafanya kumlipia school fees. Hii ndio result ulitoka nayo kwa shule. Hii ndio akili ulitoka nayo kwa shule. Hii ndio faida ulipata kwa shule. Hii ndio masomo ulipata kwa shule. Hata watu wengine saa ingine wangekorogwa uji peleke kwa shule watoto wakunywe. Tuendelee kusikia.
Wewe ni mkosefu wa adabu. Na mtu amekosa adabu hawezi chaguliwa 2027. Hawezi. Nataka kukuita wewe ni muuaji. Hata kama hukuua wa mtu, uliua akili.
Chaka angalia. Si nimekuambia mtu mchawi hana sababu ya kukuroga. Mwenye wivu hana sababu kukuwa na wivu juu yako. Mwenye chuki anakuchukia bure. Huyu anachukia Babu Owino. Anajichanganya maneno. Ajui anaongea nini, ako left, ako right, ako katikati, ajui nini. Hey, ulimuua, hata kama hukumuua, ulimuua akili. Ule jamaa ako na akili yake timamu, anafanya vitu zake. Ni kitu iko alikuwa paralyzed tu. Hiyo ndio kitu ungesema ako paralyzed, hata kama unachukia watu. Kikuyu hiyo kabila yenyu. Bala si ungeongea juu ya Gachagua bila unaongea juu ya Babu Owino. So Babu Owino na Gachagua, Gachagua ni malaika. Babu Owino na Gachagua, Gachagua ako na tabia mzuri. Babu Owino na Gachagua, Gachagua ako na adabu. Gachagua ako na adabu. Tuendelee kumsikiza Kikuyu.
Huo mtoto sasa, huo mtu hata hawezi fikiria kama mtoto wa CBC. Ulishatoa akili. So Babu Owino, I want to tell you the truth.
Nani aingie hapo?
2027 wewe haupati hiyo kiti. Na
Kura yako hiyo moja kaa nayo, hatutaki hiyo kura yako. Babu Owino atapata hiyo kitu. Kikuyu apige kura, wasipige kura. Kikuyu atapende Babu Owino, asipende Babu Owino. Babu Owino atapata gavana Nairobi inshallah. Kitu tunakwambia. Kwa sababu kitu unaongea hapa ni nonsense, hauna point yoyote. Ni useless tu. So hasira zenyu ya ujinga usituletee sisi.
Nakwambia people of Mount Kenya won't choose you and you will not stand as governor of Nairobi. Na nimemaliza hiyo.
Sema huwezi piga.
Tunakwambia Ruto atakuwa president without kura ya Mount Kenya. Babu Owino atakuwa governor wa Nairobi without kura ya Mount Kenya.
Mount Kenya, we don't care you, we don't need you, we don't need to vote, we don't need anything about you. Fanya vile nyinyi mnafanya. Si uko na manumbers, simamisheni president. Si uko na manumbers, simamisheni ni governor hapa Nairobi. We don't care about you, Mount Kenya. Chokora people, we don't care about you. Watu wa Oath wa 1969, we don't care about you. Watu wa kabila, watu wa wivu, watu wa chuki, watu wa no agenda, watu wa one term, we don't care about you.